Hisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi
Aniambie.
Mamdogo,
kujali wala kukea.
ujue mtoto anapokosea alafu ukaamua kumwadhibu kwa kumchapa au kwa kumsema, basi ukishatoka pale leo limeisha moja kwa moja. Mama yangu, yani huyo mama Vivi ndo kama unavyomjua dada yako, kila anayekuja pale akikuja tu nimelala, huyo anaumwa, alale aumwe wapi? Ana cha kuumwa huyo, kautafuta ukubwa kaupata, anaanza sasa kumpa story mwanzo mwisho. Yani mama mdogo, mimi najisikia vibaya. Kila mfano mbaya ni mimi, kila mfano mbaya ni mimi. Yaani naona kama vile nimefanya kitu cha ajabu dunia nzima. Kama hivyo huyo mponji mwenyewe ndo haeleweki kabisa. Hataki hata kusikia, yani ndo amezidi kuwa na roho mbaya, yani ni kama zaidi ya shetani vile. Anashindwa hata kukumbuka, akumbuke basi, arudi basi nyuma, aseme pale labda niliogopa kwa sababu ya mama yangu, lakini mimi kweli ya kwangu moja mbili tatu hamna. Hata wazo afikirii. Yaani huyo mama Vivi ndo kabisa nyumbani akuliki, akulaliki, chakula mimi, kitanda na godoro mimi, kitu kidogo mimi. Akichoka yani mimi ndo pumziko lake yani. Mama mdogo, mimi naumia, mimi binadamu ujue.
Lakini dada, kwa nini na yeye anakuwa hivi?
Naumia kila siku. Kama leo anaondoka kwenye biashara zake huko, sijui kapata hasara, maneno anaanza maneno akaongea mpaka kafikia kwangu. Na wewe unazidi kunichosha tu hapa nyumbani, yani una hata unalolifanya, yani mimi naonekana kama mzigo kwa sababu ya ujauzito wangu niliobeba mama mdogo. Kwa mimi yani kubwa gani hapa duniani mama mdogo?
Usilie mwanangu, usilie.
Nimechoka. Nimekuja hapa tu naomba unisaidie kitu kimoja mama mdogo. So Mungu, sasa hivi sina pesa, hali yangu kama unavyoiona hivi. Mimi naomba tu unisaidie nitoe hii mimba. Nataka kutoa hii mimba mama mdogo.
Vivi, unasemaje? Unataka utoe mimba?
Ndio hivyo mama mdogo. Sasa mimi nitafanyaje?
Vivi, embu unatakiwa ufikirie kabla ya kutenda. Wewe umefikiria tu kutoa mimba. Hivi katika kufikiria kwako kutoa mimba, umefikiria huyo mtoto unayetaka kumtoa huko atakuwa na msaada gani kwako baadaye? Mwanangu, mimba haitolewi, mimba inalelewa. Hebu angalia Mama Samia, mama yake angesema amtoe kipindi yuko tumboni, leo hii tungekuwa naye? Wewe leo hii unataka utoe hiyo mimba, unajua umebeba kitu gani humo tumboni kwako? Sawa, hiyo mimba utaitoa. Sasa kabla hujaitoa, haya ndo unaelea, inakuwa, unajifungua, mtoto anakuwa, alafu anakuja anakusaidia wewe. Afu ndo unakaa unafikiria nilitaka nimtoe. Hivi unadhani utajisikia machungu kiasi gani? Sawa, wewe una maisha magumu, lakini maisha magumu ndo sio sababu ya wewe kutoa mimba. Huyo mwanaume kukukataa sio sababu ya wewe kukufanya utoe mimba, mwanangu. Vivi, mimi kipindi niko msichana, nisikufiche tu mwanangu, kwa sababu wewe umeshakuwa. Nimeshatoa mimba zaidi ya 2. Na nilitoa mimba hivyo hivyo kudanganywa na ujana, nikiamini kwamba mimba, kuzaa, kulea ni mwisho wa maisha yangu, kwamba nitashindwa kufanya mambo yangu, nitashindwa kufanya starehe zangu, lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Nimetoa mimba ya kwanza, nimetoa mimba ya pili, nimetoa mimba ya tatu. Vivi, hivi unajua ni pigo gani Mungu alinipa? Na mimi najua ile ni adhabu tu Mungu alinipa. Yote ni kwa sababu ya kutoa zile mimba. Ndani ya miaka 3 Ndani ya ndoa bila kupata mtoto. Ndoa yangu ilikuwa ya matatizo sana. Ndoa yangu ilikuwa haina amani. Na ndipo mume wangu akaamua twende hospitali. Baada ya vipimo, vipimo vilionyesha kuwa mimi ndo mwenye matatizo. Na yale matatizo yote yalisababishwa na ule utoaji wa mimba zangu.
Shamsi mwanangu, nimekuita hapa kuna maneno machache tuongea kuhusu huyu mwanamke wako. Huyu mwanamke wako toka mlivyoishi ni muda mrefu sasa hivi, mpaka sasa hivi hajashika ujauzito kwa sababu ambazo zinazoeleweka. Ingekuwa ni mipango ya Mungu ingekuwa ni sawa, lakini sasa hii sio mipango ya Mungu. Mmeenda hadi kwa daktari, daktari kathibitisha kuwa huyu keshaharibu mfuko wa kizazi, hana uwezekano tena wa kuzaa. Umeona? Kama hana uwezekano tena wa kuzaa, mimi hapa ninachoshauri, ninachoomba na kuomba umuache huyu mwanamke, uachane naye.
Bi mkubwa, unachokisema unaweza kuwa upo sahihi, ila sidhani kama itakuwa ni jambo la busara kuachana na mwanamke ulioanza naye ukiwa chini mpaka sasa hivi unapata riziki 200 300 za kula kila siku kwa sababu tu ya kitu kwamba ashiki ujauzito. Sidhani kama ni kitu sahihi mama yangu.
Hiyo ni sababu moja kubwa sana. Sasa wewe unategemea nini huko kutoka chini hadi ya sasa hivi mlivyokuwa? Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Sasa huyu ingekuwa hapati ujauzito kwa sababu ya mipango ya Mungu sawa, lakini sababu zinajulikana, kesha haribu kizazi, kama muuaji huyu, kaua watoto kibao. Wewe unategemea hapo kuna nini?
Afu bi mkubwa, ujue kila mwanamke anakuwa na nyota yake ujue katika nyumba. Kwa hiyo unaponiambia mimi nimwache huyu afu nioe mwanamke mwingine atakuja na ya kwake. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu sahihi bi mkubwa wangu kitu kama hicho unachoniambia.
Hapana, itakuwa hali ile ile nzuri tu. Kwani huyu ulitegemea kwa atakuwa na nyota nzuri? Si imetokea tu. Inaweza kuwa kaingia wewe mipango yako imekuwa mizuri, nyota ikawa ikang'ara. Unaona? Labda kakuta tayari Mungu kashakutengenezea. Yaani lakini sio sababu labda ya kuishi naye wewe, yeye na wewe ndio nani kaleta mali. Unaweza ukaoa mwanamke mwingine na akawa na mali, ukawa na mali vile vile kama kawaida na ukapata watoto. Sasa hizi mali unazozitafuta wewe unasema umezipata kwa sababu yake, kwa ajili yake. Sasa wewe unaendelea kuzitafuta, huyu hapati mtoto. Sasa atakuja kulisi nani? Sasa huyu mwanamke tayari kisha nani kupoteza nani uwezekano wa kuzaa. Na mimi hapa nilipo nataka niitwe bibi. Wewe unafikiri nitaitwa bibi saa ngapi? Umri huu umeshaenda. Ndio wakati wangu wa kuitwa bibi.
Si nikwambie kitu kimoja mamangu. Mimi muda wenyewe hapa unitoshi. Mimi nawahi kazini. Ila kiufupi yani mimi bado nampenda mke wangu.
Sasa inabidi uchague jambo moja. Mimi ni mama yako na yule ni mwanamke wako. Sasa angalia, niondoke mimi ubaki na mwanamke wako, ama aondoke mwanamke wako ubaki na mimi mama yako.
Afu kiufupi hilo swala litawezekana. Yaani haliwezekani kabisa. Mimi bado nampenda mke wangu. Siwezi kumwacha. Mimi naomba nikutakia asubuhi njema mama, ngoja mimi nikatafute riziki.
Sasa unavoondoka huko unakoenda, naomba hili swala nililokuambia ulitafakari na jibu nilipate.
Mama, mimi naondoka, naenda nyumbani kwetu. Kwa hiyo
Unaondoka Kwa sababu ya kutokuzaa mwanangu. Mimi nilimwambia mume wako usimwache mwanamke kwa sababu ya kutokuzaa. Kuzaa ni mipango ya Mungu.
Haya mama, kweli.
Haya, safari njema, uendako huko ukazae.
Eliza, kwanza samahani sana kwa kilichotokea. Najua umeumia sana, ila wewe mwenyewe unaelewa hakuna nyumba bila watoto, na ukizingatia mimi mwenyewe na uhitaji wa watoto, ukiangalia bi mkubwa naye ana uhitaji wa wajukuu, yaani lazima tuitokee ilivyotokea, ila mimi naamini kuachana sio vita. Sasa je, hizi mali mimi natafuta, nani atakuja kuzirisi kama sio watoto? Na watoto mimi sina. Kuhusiana na mali tulizochuma pamoja, mimi nitaangalia jinsi ya kufanya, nitakuangalizia chochote ili mradi tu na wewe uende ukaanze vizuri katika maisha yako mapya yanayokuja.
Shamsi, naomba unisikilize kwa makini. Sina shida na hizo mali zako. Hizo mali ambazo unataka kunipa mimi, patie mama.
Hisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikii nikiongea. Sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia kufa, maana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu.
Vivi, usitoe mimba. Vivi, usitoe mimba. Sijui umenielewa?
Hazisi kama mapepo,
Mimi sio baba yako wala nini. Baba yako kama yupo basi alishakufaga.
au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.